Watu wanaoendesha miradi ya kutunza mazingira. Wakizungumza hapa Nairobi, viongozi wa mashirika hayo walipongeza juhudi za Wakenya wanaotunza mazingira na hivyo kuchukua hatua ya kujumuisha makundi 59 kutoka Bonde la Ufa kwenye mchakato wa kuwasaidia watu hao. Wadau wa kutunza mazingira zaidi ya 100 walihudhuria kikao hicho.
Tunakutana na community kwa sababu ya ile training ametrain sisi, na pia kwa sababu ya upanzi wa miti, kwa sababu najua nyuki haiwezi kukaa mahali hakuna miti na haiwezi kukaa mahali hakuna maji. Kwa hivyo tulikuwa tunafundisha wakulima au wafugaji wapande miti ndio hata hewa mzuri ikuje, kwa sababu tunapambana sasa na climate change.
We are working in a number of value chains, resilient value chains, including camel milk, honey and beekeeping, food and grass seed commercialization, as well as gums and resins. We are investing in community-led enterprises, basically giving them the capacity to grow and innovate, as well as expand their business capacity. At the end of the day, we aim to achieve two main things: socioeconomic in terms of job creation, but also environmental in terms of climate resilience in these areas.